Joshua Edward, afisa habari taasisi ya Tulia Trust. Siku ya leo tuko hapa kata ya Mwasekwa ndani ya kijiji cha Tulia Trust almaarufu kama Tulia Trust Village, ambayo tumeizindua rasmi kwa mwaka huu msimu wa mashindano ya kusaka vipaji vya sanaa ndani ya jiji la Mbeya. Na siku ya leo kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, sisi kama taasisi ya Tulia Trust tumefika hapa kuweza kuwaona ama kuwatembelea ndugu zetu wanaoishi kwenye mazingira magumu magumu zaidi, kwa maana ya kwamba kuona ni namna gani kama taasisi tunaweza tukawafikia. Na hii imekuwa ni mipango ya taasisi na umekuwa ni mwendelezo wa kile ambacho tumekuwa tukikifanya kwa miaka yote. Miaka yote tumekuwa tukizitembelea familia zinazoishi kwenye mazingira magumu kwa kuzipatia vyakula na kuzipatia pamoja na mavazi. Lakini msimu huu umekuwa tofauti kidogo, kwa maana ya kwamba sasa tumekuwa tunatengeneza kitu kinaitwa Tulia Trust Village, ambapo tunakuwa tunatumia kwenye eneo hilo kama sehemu ya kuweza kuwasaidia ndugu zetu wanaoishi kwenye mazingira magumu magumu zaidi. Na tumeweza kukabidhi siku ya leo sukari katoni 6, sembe kwa maana kwamba unga sembe kilo 150, unga wa ngano kilo 175, sabuni ya unga mifuko 6 na box 5, sabuni ya mche box 1, Tambi box kubwa 3 na box ndogo 10, nazi box 1 kwa maana kwamba kama kiungo cha mboga, lakini chumvi katoni kubwa 1 na katoni ndogo 1, majani ya chai box 3, mafuta ya kupaka dazani 4, mafuta ya kupikia lita 150 pamoja na mchele kilo 300. Yote hii imekuwa ni sehemu ya kuhakikisha kwamba wale ndugu zetu wanaoishi kwenye mazingira magumu na wao wapate chochote kuweza kuwasogeza kwenye maisha wanapokuwa wanaishi ndani ya kata hii. Na hii imefanyika ni ndani ya kata ya Mwasekwa pekee, na tutaendelea kufanya kwenye kata zingine, lakini kwa kuanza tumeanza na kata hii ya Mwasekwa. Kwa hiyo tumshukuru sana mkurugenzi wa taasisi hii ambaye ni mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, kwa kuona umuhimu wa kuweza kuwasaidia wananchi wa jiji la Mbeya, hususan wale wanaoishi kwenye mazingira magumu, kuweza kuwapa faraja, kuhakikisha na wao wanatabasamu. Na hii amekuwa ni maagizo ambayo amekuwa akiyatoa mara zote. Tunaamini yeye anayo majukumu mengi, lakini pale anapopata nafasi huwa anakuja. Lakini kwa msimu huu, kwa kuwa vikao vya bunge vikiendelea, ametuagiza kuja kuhakikisha kwamba tunaleta tabasamu ndani ya kata ya Mwasekwa, na unaona tumeweza kushirikiana na viongozi wa kata hii kuhakikisha kwamba tunaweza kuwafikia kikamilifu wananchi wa kata hii ya Mwasekwa. Na hii itakuwa ni mwendelezo, tutaendelea kufanya hivyo kuhakikisha kwamba taasisi ya Tulia Trust tunatabasamisha. Kwa hiyo kwa uchache nishie kusema hayo, asanteni sana. Naam. Kwa idadi ya wanufaika, kwa maana kwamba tunazo kaya 31 ambazo zina takribani ya watu jumla 108. Kwa hiyo ukiona hiyo ni kaya 31, lakini watu 108. Lakini kwenye kaya hizi tunao wazee wenye umri wa miaka isiyopungua 50 na mzee ambaye ana umri mrefu zaidi au tunasema umri mkubwa zaidi ana umri wa miaka 96. Na wako wazee ambao wanaishi wenyewe, kwa maana kwamba wengine hawakubahatika kuwa na watoto, lakini wako ambao walikuwa na watoto lakini changamoto ya kimaisha imewafanya kuwapelekea kuwa kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo kwa idadi imekaa kwa namna hiyo.